Kwa maana ni utaratibu wa mwendelezo, kwa maana hawakuanzia jana, wameanzia toka miaka hiyo, wanatengeneza kwamba wanahitaji kuwa na timu ya wanawake, lakini ni timu ya namna gani, na wao wafanye mambo yao ambayo yanakuwa ni ya kimsingi kuweza kufanikisha yale ambayo yanapatikana kwa hivi sasa. Kwa kikubwa ni uongozi kujitolea kwa ajili ya Simba Queens, lakini pia tumepata krimu ambayo inaweza au tumeitengeneza kwa ajili ya kuitetea Simba, lakini pia ushirikiano, upendo katika kazi ndio siri ya mafanikio ya Simba Queens. Hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu kwa maana katika upande wa watu wa Simba, kwa maana kutokana na timu ya Boys au Simba Sports Club kwa matokeo ambayo wameyapata kule South Africa. Kwenye mpira swala la matokeo ni kitu rahisi sana, kwa sababu mimi naamini kabisa kwa maana Simba walivyojiweka na timu ambayo wamecheza nayo ambayo ni Kaizer Chiefs ni timu pia ni bora na Simba ni bora. Kwa maana kukutana na bora mwenzake, kwa maana yule mbora wa Kaizer Chiefs wameweza kutumia ubora wao na kupata matokeo katika dakika 90 ambazo wamecheza South Africa. Lakini vile vile sasa ni wakati wa technical bench, kwa maana uongozi wa Simba, technical bench pamoja na wachezaji sasa kuangalia mapungufu gani ambayo yalitokeza katika mechi ile, lakini vile kujipanga katika dakika 90 zijazo ambazo zitachezewa katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana uwanja wa Mkapa. Tunaamini kwenye mpira hakuna kigumu, hakuna ambalo linashindikana, kwa sababu kama wao wameweza kushinda goli 4 katika dakika zote 90, kwa sababu ni saikolojia ya wachezaji kuamini au kuaminisha watu kwa vile ambavyo watachukua userious wa mechi hiyo, lakini kujipanga kwa ajili ya mechi hiyo na kuweza kupata matokeo kwa ajili ya kusogea mbali. Mimi naamini kabisa Simba wakijipanga vizuri mpaka half time wamepata goli 2 au goli 3, wana uwezo kufunga goli 5 hiyo siku. Kwa maana wanapata vipi, ni mwendelezo ambao wanafahamu mwalimu, wachezaji na viongozi kwamba watawaenda vipi ili kufanikisha kile ambacho kinahitajika.